Wizara ya Afya kupitia kitengo cha elimu ya afya kwa umma inaendelea kuwafikia Watanzania wengi katika maeneo ya mipaka ya nchi ili kuwanusuru Watanzania hawa dhidi ya ugonjwa huu wa Ebola. Nimefika katika kijiji cha Bugango kilichopo katika moja ya mpaka hapa Kagera. Mganga mkuu wa mkoa Dr. Isasenda Kaniki ametembelea maeneo haya ili kuweza kuzungumza na watu katika maeneo ya mipaka, lakini pia raia, baadhi ya raia waishio nchini Uganda, ili kuona ni hatua zipi za msingi zinachukuliwa ili kuweza kunusuru maeneo haya ya mipakani.
Kuna kitu ambacho wenzetu wanakifanya cha pamoja. Kwanza ni uwekaji wa vyombo au huduma ya kunawa mikono, lakini pia huduma kujikinga na maambukizi kwa ujumla. Lakini kingine ni udhibiti au ukaguzi wa wasafiri. Si sote pamoja upande wa Uganda na upande wa Tanzania tunadhibiti na kuhudumia wasafiri kwa pamoja, na mbinu zetu zote ni za pamoja. Na kitu kingine ambacho kwa wenzetu pia na si kwetu tunaendelea kukitoa ni ile certificate bado inathaminiwa kwenye mpaka wetu, certificate upande wa Uganda na upande wa Tanzania. Kitu kingine ni ufuatiliaji kama kuna tetesi, ni kwamba tumeafikiana kama kuna tetesi upande wa Uganda na upande wa Tanzania, basi tunashirikiana kuweza kutoa taarifa, lakini pia tunashirikiana kuweza kuhudumia endapo kuna mtu atatokea.
Hali kadhalika tumezungumza na baadhi ya raia waishio nchini Uganda, lakini wale waishio mpakani, lakini pia viongozi wa serikali ya mtaa, na wao pia wana maoni gani katika hatua hizi muhimu.
Jina yangu naitwa Mlekatete Jessica. Naishi Bugango Town Council upande wa Uganda. Kwa sisi upande wa Uganda tuna ujirani mwema na Tanzania, hatuna shida yoyote, lakini tulikoenda Tanzania kutafuta madawa, tunaanza kunawa na jiki, tukaingia Tanzania wanaweza kutuhudumia ukiwa ni mgonjwa, ukiwa na sababu ya business unaenda ukafanya business zako, haina shida yoyote. Sasa sisi kwetu kwa upande wa Uganda tuna ujirani mwema, hatuna shida yoyote. Ndio hatujapata mgonjwa wa Ebola kwa upande wa Bugango. Sisi tunaisikia iko Mubende district, not near here. Si ndio hii hapa hapa. Hapa hatuna mgonjwa wa Ebola, hata hatujampata kuanzia Ebola imeanza.
Naitwa Gaspari Nkundi, mkazi wa Uganda. Tukamatane mikono, hatufikiane kwenye mwili, ni kusemeana, mtu akisimama hapo na wewe ukisimama hapa, hakufikanisha mwili.
Baada ya kutokea janga hili kwenye nchi jirani, serikali yetu naona ilihamasisha. Kwa hiyo tunafuata taratibu zote za kujikinga na Ebola. Kwanza tunafuata masharti tunapokuwa kule, hatusogelei na watu, lakini pia kugusana kwa mikono, kwa sababu ilishatueleza kwamba mtu mwenye virusi vya Ebola anapokuwa navyo ukigusana naye tu tayari. Kwa hiyo tunajitahidi kukaa mbali mbali, pamoja na kwamba ni majirani zetu.
Naitwa Mwinjilisti Meshaki Ezekiel Masumbuko, mwenyekiti wa serikali ya kijiji Bugango, kijiji ambacho kiko hapa mpakani mwa Uganda na Tanzania. Tulichokifanya, tumekaa tukaunda serikali ya vijiji, tukaendelea kuzungumza, tukakaa na mikutano ya vitongoji na shina na vijiji kwa ujumla, tukawaita hata viongozi wa afya ambao wanaweza walioko karibu na sisi, tukaweza kukaa nao wakatuweka sawa ili tuweze kujilinda, hasa vitu ambavyo walitusaidia kutuelimisha, kuweka vitakasa mikono kwa ajili ya kunawa mikono, kwa ajili ya kuweka mazingira safi ili tusiweze kupata ugonjwa huo.
Kwa majina naitwa Antonio Jovenali, ni afisa mtendaji wa kijiji cha Bugango, kata ya Kakunyu, wilaya ya Misenyi, kijiji ambacho kabisa kiko mpakani mwa Uganda, maeneo ya Bugango. Baada ya kupata taarifa kwamba kuna mlipuko wa ugonjwa wa Ebola, sisi kama serikali ya kijiji tumeweza kuitana na kuweka mikakati ya kuhakikisha kwamba huu ugonjwa tunaudhibiti kwa kuwaelimisha watu.
Mimi ni Amos Mwakitalu kutokea hapa Bugango, Wizara ya Afya, kitengo cha elimu ya afya kwa umma.